Katika mikoa mbalimbali tumewasikia wakitaka kuhamasisha watu wachukue visu, mapanga na vitu vinginevyo ili watu sijui wakawaue Watanzania wenzao.
Leo kupitia Ngasa Online TV tuna exclusive interview na mwenyekiti wa UVCCM Taifa ndugu Muhammad Ali Kawaida. Amezungumza mambo mengi sana. Kupitia mahojiano haya amefikisha ujumbe kwa vijana wote nchini Tanzania kuepukana na yale yanayoendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Rami Ramsey. Tafadhali fuatilia. Kazi Iendelee imetoka kwa Hapa Kazi Tu, yani imeanza Hapa Kazi Tu ikaja Kazi Iendelee.
Ndio.
Ukiangalia kwenye hapo nyuma kwenye Hapa Kazi Tu, uongozi ambao ulikuwepo ulikuwa kusafiri ilikuwa ni nadra sana. Lakini tunaona kwenye Kazi Iendelee na watu wanavyozungumza kwamba inakuwaje yani kila siku kusafiri nchi za nje na nini. Wewe kama mwakilishi wa kijana, kiongozi anapotoka nje ya nchi kusafiri kwenye vikao na nini, unafikiri inaleta tija gani?
Unajua changamoto ya watu hawamfahamu vizuri Rais Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Rais Samia Suluhu Hassan sio limbukeni wa ndege kwamba labda aje kupanda huko nyuma. Na Rais Samia Suluhu Hassan sio limbukeni wa kuenda huko mataifa mengine kama labda hajawahi kufika huko nyuma. Ukifuatilia historia yake, amewahi kufanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa. Hii ikiwa na maana amepata exposure kubwa ya kutembea katika maeneo mbalimbali katika bara letu la Afrika na hata la Ulaya. Kwa sasa hivi anachokifanya, unajua moja kazi ya mzazi ni kutoka nje kwenda kuwatafutia watoto wake chakula na mahitaji mengineyo. Mfano mzuri, tuanze katika family level, yani level ya familia. Baba hawezi kuilisha familia yake kama hajatoka nje ya nyumba. Endi akatafute ndipo alete nyumbani vijana na wa familia yake ile. Ndio kitu anachokifanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapotoka kwenda, mfano hapa juzi tumeona kaenda Korea. Anapotoka kwenda katika maeneo haya, sio kwamba anakwenda kule labda kwenda kufanya ku have fun, no. Anakwenda kuwatafutia fursa wa Tanzania na hususan vijana, kwa sababu vijana ndio sasa hivi tunalilia katika mambo ya ajira, tunalilia fursa hizi mbalimbali. Utamkuta alipokwenda huko wapi Korea, kikubwa ambacho mengine ambayo yani niseme mengi kati ya makubwa aliyozungumza nao ni kuona kwa namna gani wale ndugu zetu wanakuja kuweka kiwanda hapa. Na hapa ieleweke vizuri, kuweka kiwanda hapa ili kuongeza thamani ya madini yetu ambayo tuko nayo hapa. Kivipi? Tutengeneze betri hapa, baadaye tusiuze madini, tuuze betri. Sasa hivi dunia tumekumbwa na matatizo kubwa la uharibifu wa mazingira. Tunahama katika kutumia nishati ya mafuta, tunataka kutumia nishati ya betri. Nimefika China, nimeona wenzetu wanaendesha magari kwa kutumia betri.
Okay.
Yani magari ya betri, vitu vingi vinavyotumia nishati ya betri, ambayo madini hayo Tanzania yapo. Sasa waje wenzetu wayaongezee thamani. Matokeo yake ni nini? Tutauza bidhaa hizi kwa ghali zaidi kuliko tunavyouza. Sasa hili nalo ni baya.
Point of interaction, na sio kwamba eti anaenda anauza bahari sio na nini kama watu mihemko kwenye mitandao.
Alichokwenda kuzungumza nacho chingine, waje watuletee teknolojia ya kutafuta vitu au madini ama vitu mbalimbali katika bahari zetu, sisi kwa kushirikiana na wao, ili tukivipata vitu viongezee thamani.
Okay.
Jamani, na hilo nalo pia ni baya.
Okay.
Hivi kuna mzazi anaweza kuuza familia yake? Hapana. Samia ana familia, ana watoto.
Okay.
Akiuza Tanzania leo, sio kwamba yeye amemwishia, amewauza mpaka watoto wake, tukiwemo na sisi kina kawaida.
Sio kwamba eti sijui Mzanzibari na Mtanzania.
Unajua changamoto tuliokuwa tunakutana nayo sasa hivi, watu wamebanwa kila pahala. Mtu akienda kwenye mashule anapigwa, akienda kwenye zahanati kabanwa, akienda kwenye hospitali kapigwa. Sasa imebakia hoja gani? Mzanzibari. Sasa nayo hii pia ni hoja. Kwa hiyo sio kwamba anauza hivi vitu, kinachowauma watu ni kwa namna gani. Unajua rais yule watu walimchukua, wakamtizama, wakasema kwanza ni mwanamke, la pili pengine ana madhaifu mengine. Yaani kiufupi wamempa zile credit zake. Wakasema sikilizeni, huyu atafanya hafiki hata hapo Dodoma. Sasa changamoto iliyotokea, rais Dodoma kapapita na sasa hivi anakata huko mbuga na mambuga. Hichi ndicho watu kinachowapa hofu na kimeme, mpaka kuona sasa tumeshindwa hoja, tumchafueni. Na hapa karibuni nimeona kupitia mitandao ya kijamii, ukitizama sasa hivi shughuli kubwa ambayo watu wanaifanya, maadui wa Tanzania, sio maadui wa Samia, maadui wa Tanzania, Ni kumchafua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aonekane kama ni kiongozi mpenda rushwa, ni kiongozi aliozungukwa na watu ambao hawana nidhamu ya fedha, ni kiongozi aliozungukwa na watu ambao hawana nidhamu na taifa, ni kiongozi aliozungukwa na watu wasiowapenda wa Tanzania. Sio kweli. Yale yote wanayazungumza, lengo kubwa ni Samia. Na mimi nataka niwahakikishie Watanzania sisi wajinga, tunayaona na tunashuhudia.
Wanahamasisha watu kuuana ni moja kati ya kauli ambayo umezungumza pale. Naomba kidogo uizungumzie, ni kina nani?
Bahati nzuri kuna viongozi walitamani wapewe muda na wakati wa kufanya mikutano ya hadhara.
Okay.
Wakaenda mbali wakatamani kufanya maandamano. Unajua mimi katika siasa zangu huwa sipendi kutaja majina ya watu, kwa sababu kutaja majina ya watu kunaonesha kwamba labda kutaka kuwakuza zaidi wakati wao ni wadogo.
Sahi.
Sasa mimi nikiwataja tu hivyo, wao wenyewe na nafsi zao na watu wao wanakuwa wamepata taarifa tayari. Sasa kuna viongozi hapa katikati kupitia mikutano yao wanayofanya katika mikoa mbalimbali tumewasikia wakitaka kuhamasisha watu wachukue visu, mapanga na vitu vinginevyo, ili watu sijui wakawaue Watanzania wenzao. Sasa sisi ulimwengu huo kama Watanzania tumeshatoka muda sana, tangu 64 kwa kule Zanzibar na 61 kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kuridhia au kukubali kuona Tanzania yetu iliyojengwa kwa takriban miaka 60 tunayoisherehekea leo eti atokee mzembe mmoja atake kuiharibu Tanzania kwa siku moja. Hatuwezi tukafurahi kitu hicho. Na ndio maana tunaiambia jamii hatuwezi kuwavumilia watu wa namna hii. Lazima tuwakatae, na ikibidi, katibu mkuu alisema tuwazomee, mimi nawaambia sasa ikibidi tuwapigeni hata mawe ili waone ile athari ya kile ambacho wanachokihimiza katika jamii zetu.